Mchana wa Jumamosi na asubuhi ya Jumapili mwezi huu ilikuwa ni tabu sana kwa mji fulani hivyo ambao unafahamika kama El Paso pande za Texas pamoja na Dayton, Ohio kule nchini Marekani, kwani kuna mtu mmoja alimimina risasi na kuwaua watu zaidi ya 20, likiwa ni shambulio la 249 pamoja na shambulio la 250 kwa mwaka huu. Wakati taifa zima linaomboleza kwa sasa, Rihanna amefikia pabaya baada ya beef na Jay-Z. Sasa hivi amehamia upande mwingine tena, amemvua nguo hadharani Rais Donald Trump kwa kuandika kwenye Instagram yake juu ya shambulizi hilo. Ameandika yafuatayo, amesema: Donald Trump, unaongelea ugaidi, nchi yako imepatwa na matukio mawili ya kigaidi mfululizo, kupoteza maisha ya watu 30 wasio na hatia. Hii ni baada ya siku kadhaa shambulio la California ambapo inasemekana kwamba kuna mtu alinunua kihalali risasi ya AK47 pande la Las Vegas kisha kuenda kuwaua watu sita kwenye tamasha moja ikiwemo mtoto mdogo wa kiume ambaye hana hatia. Rihanna alienda mbali sana na kumwambia rais wake kwamba fikiria kwenye dunia, nchi ambayo ni rahisi kupata AK47 kuliko kupata visa, dunia ambayo wanajenga ukuta kuwaacha magaidi Marekani. Maombi yangu na rambirambi ziwaendee familia na wapendwa wote majeruhi ambao wameathirika kutoka Texas, California pamoja na Ohio. Poleni sana na hakuna anayestahili kufa hivi, hakuna, aliandika Riri. Na kumekuwa kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea kuhusiana na rais wa Marekani Donald Trump, ikiwemo pia mchongo wa ASAP Rocky kule Sweden. Kuna baadhi ya rappers walisema kwamba rais huyu Donald Trump anajipendekeza kumtoa ASAP Rocky kwa sababu anataka kura kutoka kwa watu weusi. Hii ni moja kati ya issue hiyo, lakini Cardi B aishaikuja front pia na kumpinga vikali rais Donald Trump.